Kila chanzo cha ajali ni uzembe wa madereva. Hakuna ajali katika hizi ajali tatu zilizotokea ukasikia ni hitilafu, gari bovu, halikuwa na ukaguzi, lakini kila ajali imesababishwa na uzembe wa madereva. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa familia zote, lakini nitoe wito kwa madereva na jeshi la polisi kwa kweli kuchukua hatua kali kwa madereva wazembe. Tukishachukua hatua kali itakuwa fundisho. Jeshi la polisi limetimiza wajibu wake la kufanya ukaguzi wa magari, na sasa wanafanya ukaguzi kwa zana za kisasa. Ningekuwa mkali pale ambapo ningelilaumu jeshi la polisi nikaambiwa kwamba labda gari lilikuwa bovu, lakini kila ajali katika hizi tatu ni uzembe wa madereva. Kwa hiyo tuagize tu jeshi la polisi kwa kweli litumie taratibu na sheria zilizopo kutoa adhabu kali kwa madereva, lakini pia nafikiri tuzidishe ile namna ambavyo wengi walikuwa wanawapima kwa ulevi, maana mwingine anaweza kuwa amelewa, ndio uzembe wenyewe. Kwa hiyo jeshi la polisi litimize wajibu wake kuwabaini hao. Maisha ya watu hayawezi yakawekwa rehani kirahisi hivyo, kwamba wewe ni dereva umebeba roho za watu 70 kwenye gari, watu 50, halafu kirahisi tu ukapoteza maisha ya watu hawa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tukichukua hatua kali kwa madereva, tukiweka utaratibu wa kuwafuatilia walevi wasiofuata taratibu, naamini tunao uwezo pia wa kupunguza ajali hizo. Lakini na wamiliki wa vyombo vya moto ambavyo vinahusika na usafirishaji, na wao wanao wajibu wa kukaa na madereva wao kuwaeleza dhamana walioibeba ya kusafirisha abiria ambao ni binadamu, kwamba waache kuajiri madereva au kuendelea kukaa na madereva wazembe ambao wanaweza wakaendelea kusababisha vifo. Kwa kweli hata mimi mwenyewe nilistuka sana. Kwa nini ndani ya wiki moja au wiki moja na nusu kuna ajali, watu walijeruhiwa, walitoka huku Chunya, imekaa kidogo juzi ajali Mlima Nyoka, magari yamepaki, gari limeharibika, watu wako kwenye foleni, yeye hakutaka kuelewa hilo. Matokeo yake amesababisha vifo vya watu wawili. Na hata hili la jana ukianza kuangalia ni uzembe wa madereva. Mtu amehama upande wake anaenda upande wa mtu mwingine. Yule wa Noah alipotaka kumkwepa naye huyu karudi upande huo huo, hatimaye amesababisha ajali mbaya sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba si jambo zuri, naagiza jeshi la polisi lichukue hatua kali kwa madereva wazembe kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali hizi.